Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni nzito kuliko hii ni kali kuliko tunasema. Nimetoka kuletea story kwamba Kevin Sowax ameweza kucomment kwenye page ya Hamisa Mobetto kwa kuweka ku emoji twa kupiga kama makofi hivi, ambacho mara ya kwanza mimi nilisema ni kama anashukuru, lakini watu wanasema ni anapiga makofi. Anampigia makofi Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti video moja safi makini akiwa huko Marekani. So Kevin Sowax bwana ikabidi uvumilivu umshinde, uvumilivu ukamshinda, so ikabidi aje comment kwa Hamisa Mobetto kwa kuweka hicho tu emoji. Unaona bwana, sasa watu wakaanza kumshambulia sana pale Kevin Sowax, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Kevin hii comment yake aliiweka siku ya jana lakini mpaka leo Hamisa Mobetto hajaweza kumjibu Kevin Sowax. So ukipita pale utakuta tu ni maoni ya Watanzania, maoni ya watu mbalimbali, lakini comment ya Hamisa Mobetto haipo. Na sio kwamba comment Hamisa hajawajibu watu wengine, kawajibu watu wengine wale mastar star, kama kawaida mastar wanajibiana kwa mastar wenyewe, lakini Hamisa kumjibu Kevin hajamjibu kabisa, na hii inaonyesha kwamba Hamisa hataki kabisa ukaribu na ushikaji wowote na huyu mwamba Kevin Sowax. Ndio maana mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto bwana hajamjibu, kuonesha kwamba yeye tayari kasha move on na maisha yake. So Kevin kuanza kujirudisha rudisha kutakataka ushikaji na Hamisa Mobetto, kutakataka tena waingie tena kwenye penzi jipya, Hamisa anaona hapana, haiwezekani. Huyu akaja akasema Kevin, ungekuwa unaelewa Kiswahili ungeipata fresh. Anasema kwamba mwambie shemeji yako ajifunze kucontrol shobo. Alafu akamtagi hapa, anajiita Mlela Perfect Point. Kwamba bwana Mlela, mwambie shemeji yako ajifunze kucontrol shobo. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. Watu wanamchana Kevin Sowax kwamba ajifunze kucontrol shobo kwa sababu shobo ndo zimemponza. Amekuja kucomment kwa Hamisa Mobetto alafu Hamisa kamkaushia. So ni kama Kevin amemshobokea Hamisa alafu Hamisa hana time naye. Unajua zile. Ni kama Kevin kamshobokea Hamisa alafu Hamisa hana time naye. Yuko busy na mambo yake. Hii ni mbaya sana hii. Hii ni mbaya, hii ni mbaya sana hii. Yaani ile kwamba wewe unataka kuwa karibu na mtu fulani alafu yeye yuko busy na mambo yake, hii mbaya, haijakaa kabisa hii. Unaona bwana. So yeah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hawakuachana vibaya jamani, labda waliachana kiurafiki tu. Yakaja akasema hata kama mimi ningeshindwa kuvumilia ise, hata kama ni mimi ningeshindwa kuvumilia ise. Kwamba huyu hapa anaona Kevin Sowax bwana hana moyo wa chuma, ana moyo wa kibinadamu, ana moyo wa binadamu. Kwa hivyo huyu hapa anasema hata kama angelikuwa ni yeye angeshindwa kuvumilia. Huyu akaja akasema kwamba ulikuwa wapi Kevin, umejitokeza ghafla. Akaja akasema we kweli mbona nita celebrate. Huyu akaja akasema kwamba watoto wa Mama Samia hawa kwamba hatuachiki kizembe. Akaja akasema wamerudiana tena ama. Huyu akaja akasema hapana, hawajarudiana, ni Kevin tu shobo zake. Kwamba sio kwamba wamerudiana, hapana, ila ni shobo tu za Kevin Sowax. Kevin Sowax shobo zake ndo zinafanya jamaa ashindwa kuvumilia ajikomentishe kwa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema Kevin, acha tamaa mbwa wewe. Mbwa wewe wa kienyeji. Huyu akaja akasema kwamba our brother in law. Huyu akaja akamtagi tu Kevin alafu na kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ndiyo ni yeye, kwa sababu kwamba shemeji. Huyu akaja akasema kwamba unataka uambiwe huyu ni mjomba wangu fulani hivi, kwamba unataka uambiwe huyu ni mjomba wangu fulani hivi. Huyu akaja akasema chezea Hamisa mrembo wetu wewe. Huyu akaja akasema kwamba ndo kusema nini sasa, wamerudiana ama? Huyu akaja akasema Kevin, kaza nafsi brother. Hakuna namna mwaya. Kaza nafsi tu, hakuna namna mwaya. Kwa sababu kwamba nimecheka hapo hapo kwa Najua WhatsApp tele. Anasema kama vile umeshuhudia. Huyu akaja akasema kwamba tuachie, tupo busy na Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema kwamba you miss your ex. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye kimemleta nini hapa? Huyu akaja akasema na akwende huko. Huyu akaja akasema kwamba hiye shemeji. Huyu akaja akasema acha shobo, tuachie dada yetu nyo. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, kwa sababu kwamba mapenzi yamekushinda bwana wewe. Huyu akaja akasema shemeji, sisi tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba wabongo wachokozi, pengine ni ex aliyeachana, kwamba pengine ni ex waliyeachana naye vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba tutakupiga wewe, oho. Huyu akaja akasema Kevin ni unafiki tu, kwa sababu kwamba karudi shemu. Karudi shemu au ila wabongo bwana sisi. Kwa sababu kwamba baba kila siku nilikuwa nawaza ni kuwa ni follow, kumbe bado nampenda, unapenda huduma, wacha nikuache. Huyu akaja akasema kwamba shemeji ni wewe. Huyu akaja akasema kwamba Kevin umeachwa kaka, tulia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema in law, you really left this pretty girl. Huyu akaja akasema welcome to our in-law. Kwa sababu kwamba vipi tena bwana shemeji, au umepata mshtuko ama yaba? Yasa kwamba bado hujasema, yani mpaka useme bwana shehe. Huyu akaja akasema pia kwamba Shem darling, we love you so much and I miss her always. Sasa kama wewe tena shemeji. Huyu akaja akasema pia kwamba anatufanya tuonekane sisi wa Mbeya ni watu, anatufanya tuonekane sisi wa Mbeya ni watu wabaya. Huyu akaja akasema he shemeji utukome bwana. Kwa sababu kwamba it's better you clapping for her. Kuna ki ex kyake huko Tanzania hata hakikojoi juu ya wivu. Yakaja akasema wewe sisi tulisha kuunfollow, mbona unatuchanganya bwana? Kwa sababu kwamba shemeji umefufukia wapi? Mbona tushakusahau? Utuache bwana, haturudi nyuma tena, sisi kwetu ni mwiko. Shemeji mwenyewe sio mvumilivu. Yakaja akasema alo, kwa sababu kwamba du we shemeji kumbe bado upo. Watu wanamshangaa Kevin Swax kweli kweli.